Chama cha Mapinduzi CCM chasisitiza vitengo na idara za serikali kushirikiana katika kutatua na kushughulika na shida za watu. Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi ndugu Humphrey Polepole leo tarehe 26 Januari 2018 akiwa katika wilaya ya Rombo mkoa wa Kilimanjaro amesisitiza vitengo na idara za serikali kushirikiana katika kutatua na kushughulika na shida za wananchi. Katika ziara yake ya kukagua na kufuatilia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM kwa mwaka 2015-2020, ndugu Polepole ameambatana na viongozi wa chama na serikali wakiongozwa na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Rombo ndugu Anton Joachim Tesha na mkuu wa wilaya ya Rombo ndugu Agnes Hokororo. Katika ziara yake ndugu Polepole ametembelea kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, pamoja na baadhi ya kaya katika wilaya ya Rombo na kuwataka watendaji wa serikali katika idara na vitengo mbalimbali ikiwemo halmashauri ya wilaya na vyombo vya ulinzi na usalama kushirikiana kwa pamoja ili kutoa usaidizi wenye tija kwa wananchi ambao wanafanya bidii kubwa kuondokana na umaskini. Yeye anahusika na maendeleo ya jamii, wewe unawawezesha kwa maana hii. Tunataka hawa watu baada ya muda fulani tuweze kuwaachilia. Sasa wewe maendeleo ya jamii na TASAF moja, wewe unaweza kuleta elimu ya ujasiriamali, kufahamu tu fursa za masoko kwa bidhaa walizokuwa nazo, kwa sababu wanufaika wengi wa TASAF ukiwasikiliza wana bidhaa fulani wanayo, lakini ukisikiliza vizuri tena unaweza ukashindwa kuona uhusiano kati ya soko la bidhaa aliyokuwa nayo na bidhaa yenyewe. Kama mama ana kuku 32, huyu ni anapaswa kuwa mfugaji mkubwa, lakini hajawahi kwenda kuuliza soko la nini la kuku. Sasa hii ni kazi yetu sisi watu wa serikali kuwajengea uwezo.
Wananchi wanufaika wa mpango wa kunusuru kaya maskini wameshukuru sana serikali ya awamu ya tano na kipekee ndugu John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa msaada mkubwa wanaopata kutoka serikalini.
Mimi ni mzee, mme wangu hana macho wala haoni. Mungu abariki Magufuli mara mia, mara 500, kwa sababu alinipa uwezo nikalima mahindi kule shambani. Magufuli amenipa hayo. Mme wangu hajiwezi, mimi sijiwezi, sina miguu, natembea na fimbo na mme wangu anakaa hivyo hivyo. Sasa Magufuli akanitoa, nikapata uwezo wa kulima kashamba kule. Nikamwambia Mungu, tutaishije mimi na mme wangu harusi pale ndani, sisi tuko wawili, sisi tunalia tunalia, Magufuli anatusaidia tu. Nakuja hapa wananipa 20,000, naondoka nazo, namwambia Mungu asante kwenye shamba. Mkienda huko kwenu mwambie Magufuli Mungu ambariki, asidi kuendelea.
Ziara hii imelenga kufikia takriban mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar, yenye lengo ya kuimarisha ujenzi wa Chama cha Mapinduzi CCM, kufuatilia na kukagua utekelezaji wa ilani ya CCM mwaka 2015-2020.